Saa 2 hiyo na dakika 1 yetu. Safari leo itakuwa kule Hungary, tutaelekea kule China na kisha tutarejea hapa nyumbani. Unaambiwa bondia mmoja raia wa Hungary amekiri kwamba anakunywa damu ya nyoka wenye sumu kali kwa ajili ya kuamsha mori na kuweza kujiongezea nguvu kwa ajili ya pambano lake na bondia mmoja toka nchini India. Wakati wenzetu huko kila siku wako gym, wanakimbia kwenye mchanga, wanafanya mazoezi magumu magumu. Bondia mmoja raia wa Hungary yeye amekiri kwamba anakunywa damu ya nyoka wenye sumu kali kwa ajili ya kuamsha mori na kujiongezea nguvu kwa ajili ya pambano lake na bondia mmoja toka nchini India. Alexander Horvat, bondia mwenye umri wa miaka 20, amewaambia waandishi wa habari nchini Hungary kwamba amekuwa akinywa damu hiyo ya nyoka aina ya koboko kila asubuhi na usiku ili kusisimua misuli ya mwili wake na kuweka tayari mwili kwa pambano baina yake na bondia wa India Vijender Singh. Bondia huyo amesema tangu aanze kunywa damu ya nyoka, ngumi zake zimekuwa za moto na nzito na mkono wake umekuwa mwepesi kwelikweli kushambulia, na anaamini siku atapokutana na Singh cha moto atakiona. Kwa mashujaa wa Hungary, kunywa damu ya nyoka wenye sumu kali kama koboko na kobra jambo la kawaida sana katika kuamsha mori wa ushujaa. Na katika matukio ya kihistoria ya nchi hiyo, askari jeshi wa nchi hiyo waliwahi kunywa damu ya kobra kabla ya kuamsha mori katika vita baina yao na majeshi ya Uturuki. Hii mipango mingine hii tengenezana na kunywa damu ya koboko au kobra, basi na utakuwa mwepesi kama nyoka huyo, utashambulia kwa kasi kwelikweli. Na kule kuna vya binduki vya tustus, hapo unajiandaa kuruka kama nyoka huko angani, unatunguliwa. Na wengine hao wanatupa ushujaa, piga fix kwelikweli. Wakati mwingine bwana, imani ukiamini afu ukafanikiwa kumpiga mtu ngumi ya shingo ukamwona anaanguka, unasema ni ile damu ya koboko ule ukunywa, kumbe imetokea tu. Kule China, mwanamke mmoja raia wa China ametumia kiasi cha shilingi milioni 3.5 za Kitanzania kwa ajili ya kumfanyia paka wake operation ya urembo kwa lengo la kuirekebisha sura ya paka huyo ili paka aonekane mrembo. Mwanamke huyo ambaye jina lake halijatajwa alimfanyia paka wake operation hiyo baada ya kuona sura ya paka wake si ya kuvutia kama yeye anavyoitaka. Ni kwa sababu hiyo ndipo mwanamke huyo alipoamua kumpeleka paka huyo katika hospitali maalum zinazofanya operation ya urembo kwa binadamu na kulipia gharama shilingi milioni 3.5 ili paka wake afanyie operation hiyo ya kutengeneza sura yake. Ingawa tukio hilo si la kwanza kufanywa na raia wa China kwa wanyama wao, wanaharakati wa haki za wanyama wamemjia juu mwanamke huyo na kumfungulia mashtaka ya kumsababishia maumivu makali paka huyo ambaye itamchukua miezi 6 zaidi kupona vizuri vidonda vya nyama ya ndani ya ngozi yake ambayo ilivutwa kwelikweli ili kumfanya aonekane mrembo. Sasa sijui kila mtu anafuga kiumbe anachokitaka kwa sababu yake. Huku kwetu wengi tunafuga paka wapambane na panya. Ni wachache sana utamkuta amekaa na paka wake kwenye kochi. Wengine kazi yao ni moja tu, sikia chui chui chui, kamwachia paka. Mwenyewe anajua huyu bwana aliyekuja, ndio maana mimi niko humu ndani. Kwa hiyo kazi yake anaifanya vizuri. Sasa huyu amemfanya paka kawa mrembo, na imani na paka huyu akijitambua amerekebishwa wewe mrembo, naye atakuwa mrembo kweli kweli. Panya apite mbele yake, hana shughuli naye, aishakuwa mrembo.